The guy on your screen is Willy Davido. The man behind the lenses is my super director. Jina lake ni Nas Mojo Creations. And this is the biggest talk show in the country on YouTube, Viral Talk. And my guest today ni Mzee. Mzee. Is a great entertainer, a comedian. Vines zake utazipata pale YouTube. I'm sure director wangu pia atakuwekea kadhaa hapa kwa screens uzicheki cheki.
Moja before uanze.
Tutapiga baadaye kidogo.
Sawa.
Leo I have a great privilege ya kukutana na one of the most influential young people hapa hii town ya Nairobi.
Very young.
Anasumbua, anatesa.
Very, very young. Watu wadhani mimi ni mzee by the way. Mimi si mzee. Mimi ni youth bado.
Imefika ngapi?
Sasa ndo nagonga 20, nagonga 26 this year ikienda kuisha.
Iko 25 pale.
Iko 25 and a half.
Kwa hii base yako pia naona kuna 25 ingine pale.
Nilikuwa naimba Kenya Boys Choir, nilikuwa base 2.
Ah.
Yeah, for like 2 weeks. Nikaona kuimba si passion yangu.
Aha.
But nilikuwa naimba high school. Nimefanya vitu mingi before comedy. High school nilikuwa naimba, nilikuwa cheza football. Hii comedy nimeanza professionally tu, si professionally, but kumake my vines, I started it after high school. Nimeanza high school 2013, then I started doing videos in 2014, it peaked in 2015, nikienda kuisha huko 2016.
Sasa kidogo before tuende kwa videos, umemention high school, eh?
High school, yeah.
Na naonaga pale kwenye social media yako sometimes una create funny scenarios kutoka experience yenye umekuwa nazo high school.
No, mi nilikuwa hapa ili so hatukuwa tunateseka hivyo sana. Hizo zingine ni mabeshte wangu.
Ndio kuchapia.
Kama ule watu walikuwa so yeah, so some experiences zinakuanga the same across the border, but kuna watu wanakuchapia vitu walipitia high school hadi unashangaa, ai, kwani nilikuwa nasomea wapi mimi? Yeah.
Kambi ya jeshi. Pale kwetu pia sisi pale shule inaitwa Naromoru Boys.
Hiyo ni what?
Naromoru Boys.
Ngori, ngori.
Kambi ya jeshi.
Aha.
Kwa hivyo pale high school ni gani unaweza sema imekuwa ndo fondest memory?
Nilikuwa involved in a lot of bad things kuliko nataka kutafuta zile mzuri. I think tuliwin nationals at some point, our music team, hiyo mwaka yetu. Tulikuwa pioneers wa vitu vingi. Sasa hizi vitu unaona hii Sauti Sol wanaimba na jamaa wa hapa ile. Kuliko jana, si ndio tulikuwa pioneers wa hiyo choir and stuff.
Uko 25 na hii base yenye tuko pale hivyo kuna kitu nimeona imeandikwa 25, 1825.
Hiyo ni tuseme kuna club mi I promote called 1824, so
Ilikaa maji ikakuwa 1825.
Since hiyo ni 24, hii ni 25, hii ni branch yake ya Buruburu, branch ya Eastlands.
Ah, nice. Hiyo ndo story nilikuwa nataka kusikia behind hiyo 1825.
Hiyo ni branch ya Eastlands.
Seth, nichapie aje? Ulifind out aje unaweza chekesha wasee? When did you find out you could make people laugh?
I think I've been funny my entire life. Ni ile tu kuiweka into video form ndio ilikuwa challenging at first, cause I think kila mtu every sino, mi na George Kimani was the pioneer viners in Kenya, but tulitoa hiyo idea from King Bach. That time Vines ilianza I think 2013. So tukaona vile King Bach anafanya, then we hatutaki kucopy exactly kitu anafanya, but we want to remake it in a Kenyan way. So that's how we started. But I've been funny my entire life, come on. Nikitoka high school nilikuwa naenda kusoma engineering, but I missed by a point, then nika have to choose another course. I did economics and statistics, but hii kitu nilikuwa naifanya as a joke tukianza, sikuwa na expect ita blow up because nobody, hakuna mtu alikuwa na understand hizi ni nini watu wanafanya. Comedy at that time was Churchill kind of comedy, my tribal jokes and whatever. So hiyo time Instagram ilikuwa na allow 15 seconds pekee. Imagine kuchekesha watu in 15 seconds.
Kibarua.
Hii ni kibarua. Juu unajua hata before stand up comedian aanze kuchekesha watu, atakuja kuchekesha watu after 2 minutes hivi. Hiyo ndio ilikuwa the biggest challenge ever. 15 seconds chekesha watu.
Na umeweza aje kumaneuver through hiyo challenge juu unaifanya vizuri sana?
Oh, you get better at what you do ukifanya constantly, yeah? So usiai stop. Kuna unatengeneza tu hadi content unakuja kuzoea sasa hadi unajua what works for your audience, nini wanapenda kuona. Yeah.
What is your definition of excellence?
I think when a lot of people can relate to your content, hapo ndo umeanza kuwin, cause kwanza Kenyans are a tough crowd. Tangu wa Kenya kupende, you must be doing something exceptional. Juu we got a lot of slack tukianza, juu wako na understand, but vile wameanza ku understand hivi nimeona a lot of content creators wameanza kuja throughout the years, kina Flaqo, Crazy Kennar, kina Rono walikam. A lot of people are doing vines nowadays. Do you utapata your crowd.
Ah, nice.
What does it take kukua wewe, Seth?
Kuwa mimi.
What does it take to be you?
What do you mean to be me?
What does it take to do what you do? Mse pale maybe ana watch pale nje anataka kuwa content creator, anataka
But unajua content creation iko na si kutengeneza vines peke. You can be, kuna hata hizi mavitu TikTok ilitokea last year ama? That is still content creation.
TikTok,
Watu wanafanya fashion things. Content creation iko, it has a broad spectrum. So mi ningeza advice mtu, when you're starting out, don't try and do everything. Tafuta something. Okay, you can try things until upate kitu ina work for you, but usikue kila mahali. Juu hapo huwezi fanya kila kitu vizuri pia.
Unatafuta niche yako, crowd yako.
Yeah, niche yako and you focus on that, yeah.
Oh, nice. Wewe ni freelance influencer.
I'm a freelance influencer, yeah.
Inakamingi na challenges gani?
The worst challenge kwanza vile hii time ya COVID vile ilikam, because us, we are not guaranteed on a salary. The challenge is haujui gig next itakuja lini. So the money you get from this gig lazima ujipange vizuri, because the next gig might come in 3 months. So hiyo 3 months yote una skylock. Mi siwezi ngoja in month. Mi nikipata do leo, next gig inaweza kuwa December na nita have kujua vile nita survive. So that's how unafaa kudiversify your portfolio, because kasa hii I work with clubs, nafanya kazi na Diageo, EABL, ndo fulani ikiingia unakuwa na different revenue streams.
Up to that time.
Juu ukingoja kitu moja na hakuna mtu amekuandika, utaona shida hujaiona.
Yeah.
Hii Kanairo ni ngori.
Inakuwa noma. Umekuwa kwa industry miaka ngapi, Seth?
From 2014, that's any 6, 7 years.
6, 7.
Yeah.
Ni nini ulikuwa una wish ungekuwa unajua ukianza? Yenye umefind out through the journey.
Si regretting kitu yote, because I think I met the right people nikianza, kina Big Ted and whatever, wakani guide through hii process yote. So imekuwa a learning curve. Every mistake I did zilikuwa lazima zifanyike hivyo ndio nifanye vitu zingine differently. So I don't really regret anything. Yeah.
Ah, okay. Umework na George Kimani na a whole entire production team.
George Kimani, yeah.
Experience yako imekuwaje kuwork na George na team yo?
I prefer working with people watu tunaelewana, 'cause ni challenging kwanza if somebody doesn't understand vile vines zinawaka, anataka kuishoot kama movie ama commercial ama advert. Kuna venye uniqueness ya vines ni haziko shot professionally, unapata ni short clips ziko tu, ziko na chaos mingi. So kuwork na watu wengine wenye wanataka, oh, kubeba maboom mics, sijui nini, kazi kazi mingi. I prefer working with my own team.
Hiyo clip yenyewe ukuwa tuseme 15 seconds hivi.
Saisi Instagram ni 1 minute.
1 minute. How long does it take ku prepare hiyo?
Oh, coming up with the idea, like most of the ideas either coming random ama tunakaa chini tuna brainstorm. Tunaweza brainstorm sahi, we get the idea and shoot it and edit it. Like it's a full day process. Yeah. But hiyo kitu unaonanga 1 minute Instagram, maybe saa zingine iko na 30 takes. Iko na takes mingi sana. Yeah.
Kwa hivyo ni effort mingi.
Ni effort mingi 'cause ka scenes za gari hakunanga editing, hakunanga kukata and whatever. So hiyo one full minute, and mko na four characters. Everybody should know what to say at what point. Unaona? Juu ni conversation inaendelea for one minute. Nikianza, the next person anajibu, najibu.
Mmoja akimess.
Mmoja akimess, process yote imeisha, lazima muanze tena.
Ah. Kwa hivyo hiyo ni kibarua.
Hiyo ni kibarua. But you get better at it with time ikisonga. I think vile tulikuwa naanza, singefanya kitu kaa hiyo because it's a lot of work cramming, na huyu jamaa mwingine pia unafaa kujua cue yake ikiisha hivi inafaa kwa ikae conversation, si ati mtu amenyamaza ndio unaambiwa okay. Oh. Unapata?
Yeah. Aya, childhood yako ukigrow up imekuwaje?
I was born in a family watu wanapenda vitabu, so mi nimelelewa nikipenda vitabu na I come from a staunch SDA background. So ilikuwa tu vitabu na kanisa. Vitabu na kanisa. After nimalize high school ndio nikaanza kubranch out kutafuta kane interest yangu ni vitu zingine. That's why I landed on comedy, sahii maybe fashion kidogo and whatever. Yeah.
Umemention fashion. Ina feeling aje kudress up? How does it
I think that's the best feeling, and I advocate for everybody to like at least try and dress up every time you leave the house, because in a boosting your self-esteem and it makes you feel more confident under the way people perceive you, the way they talk to you. It's different when you're looking good.
Kuna hapa Nairobi manze Seth, watu wanataka kujua ile design unawakunywa huko nje na hiyo fashion. Wanataka kujua iko mtu.
Vile najua I'm single, maybe huko nje kuna mtu anadhani namdate. Unajua Hawezi jua. But me, from my knowledge, I know I'm single. Ukimeet huko mtu nje na claim otherwise, hiyo ni shida yake.
That's it for today's episode of Viral Talk. I've been having a conversation with one that has been named the most influential young person in Kenya, the year 2019. And I hope you enjoyed the show as much as I did. Make sure to hit that subscribe button pale kwa comment section. Niwachie comment tusome pale. We will also be sampling a few comments that we've had from previous shows.